Yupo, mkuu wa wilaya yupo, mawaziri mpo, wakurugenzi wapo, dhahabu ipo, wachimbaji wapo, soko hamjalianzisha, maana yake nini? Chunya oye! Sasa ninataka katika mwendo huo huo wa kuhakikisha mambo mnayatimiza ndani ya siku 7 hili soko liwe limeshafunguliwa. Kama mkuu wa mkoa wa Geita amefungua, sioni sababu kwa nini wakuu wa mikoa wengine ambako madini mbalimbali yanazalishwa wamekaa kimya. Wanasubiri nini? Mpaka malaika Gabrieli aje? Nimeshatoa maelekezo, ni kutimiza. Sasa jana mkuu wa mkoa nimekusifia hili kwenye soko hili itakuwa ni kijaribu lako kubwa sana kwa shetani. Ninalisema kwa dhati, ninajua wako wakuu wa mikoa wengine wananisikiliza. Hawataki kufanya kazi. Sheria imeshapitishwa na bunge. Sheria ya madini ipo. Kama mkuu wa mkoa wa Geita ameweza, wakuu wa mikoa wengine mnasubiri nini? Chukua hata gari la mkuu wa mkoa liweke mle, liwe ndiyo sehemu ya dhahabu, uzeni humo, leteni polisi mnao. Simamia pale, peleka, au kama ni kwenye benki fanyeni hivyo. Watu wetu hawataki kuamua. Tunatoa mateso kwa wananchi hawa. Idadi ya wananchi wa Chunya wanaongezeka, na ni kweli wanaongezeka wilaya hii, na wilaya hii ni ya zamani, ni miongoni mwa wilaya za zamani katika nchi hii. Ina miaka 77 hii wilaya. Sasa haiwezekani tukawa na wilaya ya miaka 77. Wilaya za nyuma zinazokuja hospitali zao za wilaya zikienda unakuta kila kitu kipo. Leo mzee wa wilaya mambo hayajabadilika. Hata kule Makongorosi, najua Makongorosi ni mji mkubwa, na nimepanga hii barabara ikikamilika nitakwenda kufungulia huko huko Makongorosi. Ninajua mawaziri mko hapa kwenye kile kituo cha afya cha Makongorosi ambacho wananchi wameanza kujitolea, wameonyesha juhudi zao, pamoja na hospitali ya hapa wilayani. Hospitali ya wilaya ya hapa tutaiongezea milioni 200. Na kituo cha afya cha Makongorosi nacho nitakiongezea milioni 200. Ili siku nitakapokuwa nafungua barabara kile kituo nikikute kimekamilika.